Safari ambayo tutakuwa tunaangalia maandiko yanasemaje, Biblia inasemaje. Na kwenye kipindi hiki, kama kuna kitu cha pekee ambacho utakuwa nacho kwenye kipindi hiki, umeruhusiwa kuuliza swali la kila aina. Swali lolote lile una haki ya kuuliza. Unaweza andika kwenye karatasi ukapeana liweze kuja, unaweza uliza mwenyewe, ama unaweza tuona kando pia tukasemezana. Hayo yote yanaruhusiwa, maana tumekuja hapa tuweze kujifundisha, tuweze kuelimishana, tuweze kuhojiana mambo hapa na pale yanayohusu maisha ya mwanadamu. Na rafiki mpendwa, nataka leo niweze kuangazia jambo kidogo tu, kwa sababu katika juma hili nitakuwa naangazia utengano mara tatu ambao unakuja kutokea katika dunia. The three great separations ambazo zinakuja kufanyika duniani. Naomba uelewe ya kwamba wanadamu walio duniani leo wanaishi maisha ambayo hawana tumaini la kesho. Na wanadamu tangu kuzaliwa wamefundishwa kuishi maisha ya mtu peke yake, ya utengano. Ya utengano. Utanielewa taratibu tunapoteremka. Na ndio sababu ulimwengu mzima unapouangazia, watu wametenganishwa kwenye levels tofauti. Kwa mfano, utashangaa katika dunia watu wametenganishwa kiuchumi. Kiuchumi. Ndio utasikia kwamba we have the first world countries, second world and the third world countries. Na wote vile ambavyo wametenganishwa vile, muniwie radhi, sauti yangu ni mbovu sana leo, lakini natumai taratibu, ndugu Kanari, taratibu tu, taratibu tu, itaenda ikirudi, itaenda ikirudi. Utapata ya kwamba watu wametengana katika nyanja hizo tatu tofauti. Na ndio maana wewe kama Mkenya unaishi katika continent ya Afrika ambao wanaaminika they live in the third world countries. Third world inamaanisha ni watu wanaishi katika giza ya maendeleo, sio watu nyinyi. Na dunia inaamini ya kwamba watu kama sisi, ama niseme watu kama nyinyi, si ndio? Watu kama nyinyi, dunia inaamini ya kwamba hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwako. Third world, watu ambao wamebaki mbali sana na maendeleo, mbali sana. Na ndio maana huwa tunaamini hata sisi wenyewe ya kwamba hatuwezi. Na ndio jue hatuwezi, ndio jue hatuwezi. Hebu nikuulize swali. Ukiambiwa utengeneze kinaitwa kichokoneo, ndugu Kanari, kinaitwa kichokoneo, si ndio? Lakini kwa sababu tuko katika third world, hata hiyo jina ni ngumu. Wacha tutumie jina ya Kiingereza, tutaita namna gani?
Toothpick.
Asante. Najua hata wengine wamesema, kumbe alikuwa anaongelea toothpick. Inaitwa toothpick. Hebu nikuulize swali, vile umekaa hivyo na masomo yako yote, unaweza tengeneza toothpick? Nakuuliza tu, unaweza tengeneza toothpick?
Na ni kamuti tu kadogo kamechongwa pande moja na pande nyingine, eti wewe hauwezi tengeneza mpaka uletewe kutoka ng'ambo. Si hata wewe unaona uko third world? Na ni toothpick peke yake tu, kitu ya kutoa nyama kwa meno ama mahindi choma hauwezi tengeneza. Na ndio ujue tumeamini ya kwamba hatuwezi, tunaletewa kutoka nje nyingi na tunanunua, tunaanza kuuza madukani. Toothpick peke yake. Hata ukiangalia jirani yako, si unaona anaishi third world? Si unaona anaishi third world? Hata ukimwangalia tu vile amekaa, si unaona huyo ni mtu wa third world? Hata kama ni mama ako karibu na wewe, hata nywele ambazo ziko kwa kichwa ni third world. Wewe angalia tu. Amejaribu mpaka kunyorosha na mkebe ainyoroki, ngumu, mpaka akaenda kwa mzungu akaletewa ingine ya gunia akaweka kwa kichwa. Kwa sababu anaamini ya kwamba hatuwezi. Na hivyo ndivyo watu wanavyoishi katika dunia, na wametenganishwa hivyo. Na tumeishi mpaka tumekubali katika zile hali zetu, economically tuko hivyo. Watu wanapoanza kuendelea kidogo, unapata pia wanatengana. Even in the third world countries pia wanatengana wenyewe. Unapata kuna matajiri, kuna wale wa maisha ya katikati na kuna maskini. Wanasema the rich, the middle class and the poor. Pia wanatenganishwa. Na ndio sababu hata wewe mwenyewe kuna mahali huwezi ishi, na sio kupenda, hata upewe bure hauwezi, hauwezi, hata upewe bure itakuwa ngumu. Utawaambia tu tafuteni mtu mwingine mweke hapo, kwa maana hata matatu ya kwenda huko hakunanga, na huwezi tembea mguu kila siku hiyo barabara, utaleta taabu. Yaani watu wameishi katika ile hali ya kutenganishwa siku zote. Aya, wacha tupambane tu taratibu. Nina imani ya kwamba tutafaulu, tutafaulu, tutafaulu taratibu tu, taratibu tu mpaka tumalize. Sasa sikiliza, economically watu wametenganishwa hivyo, na ndio maana kuna matajiri, kuna maskini, kuna watu wa maisha ya kawaida, na wote wanakaa tu hivyo katika dunia, na tumezoea kuishi katika hali ile ya kutenganishwa in our own classes. Mwingine akifikiria kufungua supermarket, wewe unafikiria kuanza kupikia watu mandazi. Sio kupenda, sio kupenda. Hapo ndipo unafikia. Yule anafikia pale. Na wakati watu wanapoendelea kutenganishwa hivi, wanaishi na wamejikubali. Ndio maana wakati ambapo tunazungumzia kuhusu separations katika dunia, nataka uelewe imetoka mbali sana, but there is one that is coming, ambazo ni tatu muhimu sana, nitakuja kuzizungumzia katika juma hili ili uelewe ya kwamba dunia yetu inaelekea kipindi hicho cha kutenganishwa katika dunia hii. If it is not economically, watu wametenganishwa socially, katika maisha ya kawaida. Kuna vile ambavyo watu wanajiamini hata kikabila. Unapata labda kama ni Mkikuyu hawezani na Mluya, kama ni Mluya hawapelekani na Mkamba, Mkamba naye anasema Mkale hapana, Mkale anasema hataki kuona Mkisii karibu. Na tunaishi hivyo. Hata ukihamia mahali unauliza jirani yangu ni nani, ni kabila gani? Ndio swali la kwanza kuuliza, ndio ujue kama maisha pale yatakuwa sawa ama yatakuwa sawa. Ukiingia mahali kazini unauliza, by the way, huyo bosi wetu ni kabila gani? Ndio swali la kwanza kuuliza.
Na wakati ambapo watu wanaishi hivi, wamewekwa katika ndani ya mioyo yao a separation naturally hivyo. Na ndio sababu unapotafakari maisha ya dunia ya kila siku, maisha ya kila siku, ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba hayo ndiyo maisha ambayo tuko nayo kila siku katika maisha yetu. Social classes tofauti. Lakini mwingine akikuuliza atasema ya kwamba mwalimu, hiyo ni kawaida tu ya maisha, mbona sioni kama kuna shida yoyote? Utanielewa baadaye. Wacha tutoke pale ili tuweze kuja nyumbani kidogo. Sehemu ya tatu, it is spiritual, religious. Pia watu wametenganishwa hivyo hata katika maisha ya kiroho, maisha ya dini. Ndio sababu utapata makanisa ni mengi katika dunia na kila mtu amekwama na yake. Kila mtu, hata hao unaona wamekaa hapa pia wamekwama na zao. Mwingine amekwama na, kila mtu ana dini yake. Sikia mtu anasema mimi ni wa fulani, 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 katika masuala ya dini, masuala ya kiroho. Na ndio maana leo utapata mtu labda kama anakwenda jeshi la wokovu hawezi akatembea barabara moja na mtu wa Legio Maria. Mtu wa Legio Maria hatembei pamoja na Mkatoliki. Mkatoliki pia anasema ya kwamba mimi vile ambavyo ninajua, mimi na watu wanaitwa SDA hatupatani. SDA naye anasema mimi na mtu wa Full Gospel, wacha kila mtu akae maisha yake. Separations. Na si ajabu hata uingie ndani ya boma moja, katika nyumba moja, upate baba yeye ni wa Full Gospel, mama ni Mkatoliki, kijana aliingia kwa Awori, dada na yeye dada yake aliingia kwa SDA, wote tofauti ndani ya nyumba. Najaribu kusema nini? Ya kwamba katika dunia hii watu wanapoishi katika utengano wa aina ile, kuna kitu ambacho wanadamu hawatakielewa wanapoendelea kuishi vile. Na ndio sababu kila siku, kila kuchao, watu wanazidi kutenganishwa day after another. Politically, people are getting separated. Wewe kama ni wa UDA huwezi pelekana na mtu wa Jubilee. Wewe ukiwa wa Jubilee hauwezi pelekana na watu wa DCP. DCP ni gani? Democratic Citizen Party ya Wamunyoro, si ni kweli? Hey, na unapata watu wanapoendelea kutenganishwa hivyo, wanaishi katika maisha ya mtu na mambo yake. Kwa nini? Siri hiyo ni kubwa sana, na ndio sababu nataka uelewe ya kwamba shetani alielewa anapofanya hivi kile ambacho anataka kulenga. Lakini sikiliza, sio tu katika dunia ya sasa, hata pale zamani. Unajua shida kubwa ya Mungu wa mbinguni, shida kubwa ya Mungu wa mbinguni sio vile wewe unagonjeka. Hapana, hiyo isumbui Mungu. Ati vile umekuwa mgonjwa miaka 5, hiyo haisumbui Mungu. That is not the problem of God. Ati vile unateseka katika maisha ya dunia hii, that is not a problem of God. Najua unashangaa, unashindwa mhubiri, unasema nini? Sikiliza vizuri. Kwa maana katika juma hili nitakueleza ujue shida kubwa ya Mungu ni gani na anafanya nini about the problem. Unajua kuna watu leo katika dunia hii wanaishi wakilaumu Mungu wa mbinguni. Wanasema, Mungu, mbona umeruhusu Mke wangu amegonjeka miaka 20 hajawahi simama. That is not his problem. Yaani mbona Mungu maruhusu watoto wangu wameteseka hivi miaka yote? Acha nikwambie, hiyo sio shida ya Mungu. Shida ya Mungu ni kubwa kuliko hiyo. Shida ya Mungu ni kubwa kuliko wewe kulala njaa. Ni zaidi ya hivyo. Unapoona leo ya kwamba huna chakula cha jioni, unaanza kulaani jina la Mungu, acha nikwambie umekosea tena sana, maana wewe kulala njaa, it is not a problem of God. Mwalimu unasema nini? Shida ya Mungu ni gani? What is the problem of God na dunia hii? Tega sikio sasa usikie, ili nikueleze mambo mawili matatu alafu nimalize. Mwalimu, nisomee kitabu hiki. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu lake 56. Hebu sikiliza shida ya Mungu ili uweze kuelewa. Nataka nikupeleke taratibu katika wiki hii ili uweze kumwona mwanadamu katika hali yake, na tuweze kuangalia tumaini lake ni gani, na tuweze kuona mwisho wake utakuwa namna gani. Maana sikiliza, viongozi na marais wa dunia hawatakusaidia hata ulale wote, they will never help you. Hawatawahi kusaidia. Sera zinazowekwa katika dunia hii kujaribu kuona kama watasaidia maisha ya mwanadamu, they will never work. Hazitawahi fanya kazi. Najua saa hizi wanaoishi katika taifa la Kenya wanakaa wakisema tulikosea, tulikosea, tunaomba mwaka kesho ufike tufanye uchaguzi tung'oe huyu mwanaume. Let me tell you, hata mwenye mtaweka the same problem. Shida itakuwa ni hiyo hiyo tu. Usidhani ya kwamba kuna jamaa amewekwa mahali mzuri, anakuja akishaingia mambo yote inakuwa ni nyowe, ndio utalia zaidi. Hii ni for example unafanya hii miaka 5. Hii ni for example. Ile inakuja mbele ndio kali zaidi. Afadhali uombe Mungu akusaidie ukufe leo kabla ya hiyo ingine. Mhubiri ati tukufe. We, wacha tupambane na hiyo shida. Wacha tupambane na hiyo shida. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ole wake anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu. Kwa nini mwanadamu yeyote aliye dunia ana kasoro moja ambayo nitakuja kuizungumzia kesho? Kasoro ya mwanadamu. Hata huyo uko naye kwa nyumba unamwangalia hivi, ako na kasoro moja ambayo huwezi ukatoa, hata ufanye namna gani hauwezi ukaitoa ndani yake. Aya, mwalimu ulifika pale. Hebu soma, shida ya Mungu ni gani? What is the problem of God katika dunia?
56:15 wa Korintho wa kwanza.
Aha.
Uchungu wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti ni dhambi. Rudia tena mwalimu.
Na uchungu wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti ni dhambi. Hebu sikiliza, nataka uelewe ya kwamba shida kubwa ambayo Mungu ako nayo katika dunia hii ni kitu kinaitwa dhambi. Sin, dhambi. Hiyo ndio shida ya Mungu. Wewe unapolala njaa, hiyo isumbui Mungu. Ati akae mbinguni anaitana kikao, ati mnajua fulani alilala njaa, hiyo ni emergency. Hakuna emergency hapo. Utalala njaa hata siku 3 na mbingu inaendelea na shughuli zake tu. Inaendelea na shughuli zake na wewe unalala njaa. Mpaka unaamka unaenda kuombaomba chakula. Mungu anajua ulilala njaa na unaomba chakula na amerelax tu. Because that is not his problem. Shida ya Mungu kubwa ni vile ambavyo hicho kitu kinaitwa dhambi kitatoka katika dunia. And let me tell you, hicho kitu ambacho kinaitwa dhambi tutakuja kukizungumzia, tuangalie ni kitu gani hicho kinaitwa dhambi. Unajua leo wanadamu wanaishi duniani lakini hawajui dhambi ni nini. Hawajui. Baadhi hawajui. Hata wewe haujui. Wacha vile unaniangalia, haujui. Si uniambie dhambi ni nini? Taniambia ni kuua. Si ni kweli? Ni kuua ndio dhambi. Hiyo sio dhambi. Hiyo sio dhambi. Hata kunywa pombe sio dhambi.
Mwalimu, najua leo watu wa Kamunyweso watafurahi waseme, hey, mhubiri waambie wanatuingilianga sana. Kunywa dhambi sio hiyo inaitwa dhambi, hiyo sio dhambi. Kwa sasa hii najua kuna mzee amesikia hiyo na ako ndani ya nyumba yake, akaangalia mke akamwambia, si umesikia vile pastor amesema? Mzee usijali, wewe tulia, tulia. Shida yako sio hiyo, iko zaidi ya hiyo. Kwa hivyo Mungu wetu akiwa mbinguni anapoangalia dunia ya sasa, shida yake kubwa ni vile ambavyo hiyo kitu inaitwa dhambi itatoka duniani na iishe kabisa. That is his problem. Na kila siku, kila wakati, vikao vyote ambavyo Mungu anafanya mbinguni ni kuulizana na kuangalia hii kitu inaitwa dhambi itatokaje. By the way, hebu niwaambie Wakenya, najua nyinyi ni Wakenya ama nyinyi mmetoka Tanzania? Oh, ninyi ni Wakenya. Hata sura zinakaa Wakenya. Jua sura za Wakenya zinakaanga serious, ngumu, zimesukumwa na maisha, kutabasamu ni stress. Sura hata neighbor yako vile anatabasamu, karibu ufikirie anataka kulia the next minute. Sio kupenda, ni kusukumwa. Na ukiuliza Wakenya watakuambia kwamba sisi anayekula maisha yetu na kutusumbua anaitwa Kasongo. Hii wacha niseme polepole. Wacha niseme polepole. Ati anaitwa nani? Mpaka watu wanasema huyu mtu si atoke tu, atoke aende tuweke mtu mwingine. Wacha nikuambie, huyo hana shida. Hata yeye mwenyewe analia kama wewe. We mhubiri analianga wapi? Hauna taarifa. Wewe ukuona juzi vile alikuwa amekonda. Ni stress. Stress. Wacha nikwambie, usifikiri kuwa na mali ati ndio unakuwa na raha. Kuna watu wana mali lakini hawajui kusmile ni kitu gani. Hawakulangi kwa amani. Kwa nini? Anakaa tu akiangalia akiuliza, labda watanikuta leo, watanikuta leo. Hana raha. Afadhali wewe unagonga hiyo sukuma wiki na ugali gorogoro moja, unalala mpaka kesho saa 2 na ujisikii usiku. Na ni mlango ya mbao, hata mtoto anaweza gonga itoke. Na unalala mpaka asubuhi. Alafu unakaa hapa na stress, Mungu, hii maisha yangu Yesu. Wewe nyamaza, tulia, kula ugali, tulia, ungoje siku yako ya kufa. Na ndio maana katika kugawanyika huku kote ambako tumekuwa nao, hebu sikiliza, by the way, unajua mhubiri, hii mambo ya sijui huyu ni wa nani, sijui huyu ni wa nani, huyu, hii haijaanza leo. Hata ndani ya Biblia ilikuwako, ilikuwako, ilikuwako. Hata watu walikuwa. Ai, mwalimu si usome, kwani ni mimi? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:4 inasemaje? Wakorintho wa kwanza 3:4. Hebu sikiliza inasema namna gani?
Hivi ndivyo pumzi inavyosema.
Aha.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Aya, mwalimu unasoma wapi? Wakorintho wa kwanza 3:4.
Nimesoma 3:3, samahani.
Soma 3:4 mwalimu.
3:4. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo.
Aha. Aha. Aha.
Je, ninyi si wanadamu?
Je, hebu sikiliza, hata miaka ya Biblia walikuwa mtu anasema mimi ni wa Wamunyoro, mimi ni wa fulani, mimi ni wa Wewe wacha tuachane na hiyo maneno. Hata kwa Biblia ilikuwa hivyo. Unapoona watu wana utengano huo, it is something that has been there katika maisha ya wanadamu siku zote. Ndio maana Biblia inasema si nyinyi wote ni wanadamu. Wanadamu wana shida gani? Moja, separation ambayo shetani aliingiza ndani ya mioyo, na ndio maana Mungu anapanga kabla dunia hii kuisha, anakuja kuleta migawanyiko mara tatu katika dunia, mara tatu. Wewe usijali, tutazungumzia tu tunapoendelea. Lakini sikiliza, shida iko wapi? Tabu iko wapi? Kwa nini kuwe na mambo haya? Shida yenyewe ni gani? What is the problem? And why is there separation katika dunia, hasa katika ulimwengu wa kidini? Shida iko wapi? Mambo matatu peke yake ndio yamesababisha mambo haya. Gani? Yohana 14:6 mwalimu.
Sikiliza. Sikiliza. Sasa nimeanza kukuleta taratibu, taratibu, taratibu. Unajua kabla upate dawa, there is what we call diagnosis. Diagnosis kwa lugha ya Kikuyu inamaanisha ya kwamba unakaa chini ya daktari anachunguza shida yako iko wapi, kasoro iko wapi, ni nini kinakuletea shida, kabla hajakupatia dawa ndio upone. Sasa katika juma hili tutakuwa tunafanya kitu kinaitwa diagnosis of the problem of man. Shida ya mwanadamu ni gani? Hiyo ndio tutaangalia, tupenye ndani ya maini, tukoroge ndani, tukoroge, tukoroge mpaka tutokee na shida, tuseme this is the problem. Mwalimu inasema namna gani? Mambo matatu.
14:6.
Aha.
Yohana.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Rudia mwalimu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akasema, mimi ndimi moja, njia na kweli Na uzima.
njia na kweli na uzima.
Rudia tena mwalimu, mambo mangapi? Moja.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli Na uzima. Sikiliza sasa. Mwanadamu aliye katika dunia, kile kinachosababisha wanadamu tuishi maisha ambayo tunakaa ni kwa sababu ya mambo hayo matatu. Unapoona leo kuna wazungu, kuna Waafrika, kuna Wahindi, kuna watu wa dini, watu wasio wa dini, kuna wale wa sijui nani, wote unapoona mambo hayo yote, migawanyiko hiyo ni kwa sababu ya mambo hayo matatu. Na ndio maana Yesu alipokuja akasema ya kwamba mambo haya matatu, tukipata suluhisho ya mambo hayo matatu, then we are healed, na tutakuwa na matumaini. Moja, akasema yeye ndiye nini? Aya, mwalimu alifunga mic.
Njia, njia.
Mwalimu.
Naam.
Mwalimu.
Mic iko sawa sasa.
Oh, wewe ndio uko na shida. Oh, sawa.
Lakini
Kama wewe ndio uko na shida, tunatafuta shida ya mwanadamu kama wewe. Aha, twende moja.
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia.
Akasemaje? Mimi ndimi njia. Tulia mwalimu. Jambo la kwanza Yesu akasema ya kwamba yeye ndiye njia. Najua utauliza njia ya kwenda wapi? Njia ya kwenda wapi? Njia ya nini? Sasa sikiliza. Unapoona watu wanahangaika kila siku, wanaamka asubuhi, wanashughulika mpaka jioni, usiku na mchana, maisha inasonga, kuna kitu wanachokitafuta. Kuna kitu kila mtu anatafuta katika dunia hii. Na ndio maana hata tunapeleka watoto wetu skuli, wanaenda kutafuta kitu fulani. Kitu gani? We, mami, habari yako? Ulipeleka watoto shule kutafuta nini? Ati elimu. Elimu inasaidia mtoto na nini? Elimu inapatikanaga kwa shule? Ndio nini ifanyike? Ati ndio? Ati ndio wakuwe daktari. Ndio wakuwe daktari. Kwa hivyo watoto walizaliwa duniani wakuwe daktari, alafu wakishakuwa daktari, oh, wajisimamie. Wewe hutaki kuwasimamia. Yaani hata wewe umekataa, mumetengana. Wajisimamie, na ndio ukiwa mgonjwa wanakutibu. Alafu wakishajisimamia, ati maisha, oh, maisha iendelee. Hebu sikiliza. Kila mwanadamu aliye duniani kuna kitu anachokitafuta, wanadamu wote. Na wamejaribu kwenda hapa na pale kwenye vyuo, wengine wameingia kwenye dini, wengine wameingia kwenye utamaduni, wote kuna kitu wanachokitafuta. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hakuna mwanadamu anayejua anatafuta nini. Tunazunguka duniani, Hakuna anayeelewa kile anachotafuta. Ndio maana Yesu anapoingia anasema, sikilizeni, najua mnakwenda hapa na pale, lakini mnachokitafuta ni kitu kimoja, na mimi ninacho. Kwa sababu mambo ni matatu. Moja, kuna njia ambayo njia hii mwanadamu aliipoteza zamani, na alipoipoteza alianza kuhangaika siku baada ya nyingine akitafuta barabara ilikuwa gani ya kwenda wapi. Tulia, nitakwambia tu sasa hivi. Kitu cha pili, Yesu akasema ya kwamba yeye ndiye njia, alafu na nini tena mwalimu?
Na kweli.
Asante. Na kweli. Kweli ni kitu gani? Hichi kitu ambacho Yesu anasema yeye ndiye kweli, hiyo kweli ni nini? Hebu sikiliza mpendwa wa Airwaves. Jambo la pili ambalo wanadamu wanatafuta katika dunia ni kitu kinaitwa kweli. Lakini hatari ni kwamba hata hiyo kweli yenyewe hawajui ni nini, lakini wanaitafuta. Unasikia mtu anaenda ndio asome akuwe mwerevu ndio nini, sasa ndiye akuje kuambia watu, kwa maana amekuwa mwerevu. Sasa ndiye ananyamazisha watu awaambie, na watu wanafikiri wametosha. Lakini hata anapowaambia bado wanahisi hata kama umetuambia bado kuna kitu ambacho tunahitaji kuelewa. Usijali, tutakuja kuangalia katika mkutano huu. Hichi kitu ambacho Yesu anaita kweli ni kitu gani na kitamsaidiaje mwanadamu? Wanadamu wote, uende Europa, uje Afrika, Asia, wapi, wamekosa mambo matatu muhimu. Moja, njia. Pili, kweli. Tatu, kitu gani?
Na uzima.
Na uzima. Hayo mambo matatu na uzima. Uzima ni nini? Uzima ni nini? Wengine wanasema ni afya. Ni afya. Na unajua hakuna mwanadamu anaishi duniani ambaye ako na afya. Hakuna hata mmoja. Hakuna. Na ndio maana leo chemist ni nyingi kuliko maduka. Na sio ya kutibu ng'ombe, ni ya kutibu wanadamu. Na kila chemist imejaa madawa ya kufanya nini? Kupea watu. Si hata uko nayo kwa bag. Hata kwa nyumba unaona mahali umewekelea na umeandikiwa 2 times 3 kila siku. Alafu unatembea hapa ukijisikia na ni madawa imekuweka hai. Si utulie. Kosa kunywa hiyo madawa uone kama tutakuzika. Wewe thubutu siku moja useme hutakunywa, uone tukikuzika tena haraka. By the way, hata ni bahati ungekufa last year. Mhubiri waacha. Baadhi ungeenda last year. Ni vile tu daktari fulani yule Mjaluo ndiye alikuja kaokoa wewe, kaokoa wewe. Sasa hiyo ungekuwa history wewe. Uzima. Watu wanatafuta uzima. Na ndio maana Yesu alipokuja akasema hayo mambo matatu ndio yanayotafutwa duniani. Na hebu sikiliza, njia, kweli na uzima. Wakati tutapata hayo mambo matatu, hatutawahi kuwa na shida tena katika dunia hii. Shida zote kwisha. Kwisha. Hatutahangaika. By the way, acha niwaambie watu wa Airwaves, hata hii mahubiri tunafanya hapa jioni, tukipata hiyo mambo matatu, hata mimi hamtaniona nikihubiri hapa. Mami, hautaniona nikihubiri hapa. Tukipata hiyo tatu, hey, sitahubiri hapa. Kwa maana utahubiria nani? Unajua tunahubiri kwa maana watu wako na shida. Kwa nini? Ndio tuwapatie matumaini, tukae tu tukiwa na kanguvu ya kwamba tufikie kesho. Ndio unaonanga hata mchawi akigonjeka aweke hospitali, anaitanga Mungu dakika ya mwisho, anaita Mungu sana aongezewe masiku. Kuna mtu anapenda kufa. Hata wenye ujinyonga, ukuwe tu karibu, akiruka tu hivi na wewe ukate kamba, lakini ungoje kwanza avute pumzi. Avute pumzi na nini kidogo, alafu ukate kamba, anguke chini, umuulize tukurudishe juu. Utaona vile atatoka hapo mbio. Kuna mtu anapenda kufa. Kweli, Uzima na njia. Alafu Yesu akamalizia namna gani fungu hilo mwalimu? Hebu maliza, hebu maliza.
Bado tunasoma Yohana Mtakatifu 14:6.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Aha.
Mtu haji kwa Baba.
Ati nani?
Mtu.
Ati nani mwalimu?
Mtu.
Ong, tulia pale. Yesu akasema mtu haji kwa Baba. Oh. Kumbe kitu ambacho wanadamu wanatafuta ni njia ya kwenda kwa Baba na sio Baba Rao. Hata Baba Rao alifika mahali akasema nimejaribu kuwapeleka Canaan, hata mimi nimeshindwa. Hata yeye alisema ameshindwa. Sio hiyo tulikuwa tunatafuta. Kuna ingine. Mtu haji kwa Baba. Mtu ni nani? Mtu ni nani? Kitabu cha Mwanzo 2:7 mwalimu. Hebu sikiliza. Huyu anayeitwa mtu ni nani? Anayetafuta njia ya kwenda kwa Baba. Hebu angalia jirani yako muulize, wewe ni mtu? Unajua siku hizi ni hatari sana, unaweza kaa na mtu unafikiria ni mtu na sio mtu. Mami, angalia yako karibu na wewe vizuri, anaweza kuwa sio mtu. Wewe unacheza na hii dunia, mahali imefika imeharibika. Natembea na mtu hivi kumbe sio mtu, ni zaidi ya mtu. Hebu sikiliza, mtu ni nani? Mwalimu twende, unasema namna gani?
Umenifurahisha.
Mwalimu sasa wewe unafurahia unasoma mafungu.
Haya.
Huyu mtu ana shida.
2:7.
Haya, tusikilize, mtu ni nani? Anayeambiwa mtu anayekwenda kwa Baba. Huyo mtu ni nani? Twende mwalimu.
Bwana Mungu akamfanya mtu.
Oh, Bwana Mungu akamfanya mtu. Number 1, huyo mtu tunayezungumzia alifanywa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wa mbinguni. Hatuzungumzii mtu mwingine. Unajua kuna watu wengine wametokea duniani eti wao hawakuumbwa na Mungu, walitoka kwa nyani. Ushaisikia hiyo Kiswahili? Ati mtu alitoka kwa nyani. Mpaka tunafundisha watoto shule ya kwamba wewe ulitoka kwa nyani, alafu mwalimu anasema ndio ni support my answer. Leo usiku ukienda kuoga, funga mlango na ufunge bafu vizuri. Na uende na kioo. Kama bafu yangu inanga kioo, alafu utoe nguo yote. Alafu uguze hapa. Uguze wapi? Hapa hivi. Ati utasikia mahali mkia ilikatikia, ukaacha kuwa nyani ukawa binadamu. Hata wewe nikuulize, hebu angalia jirani yako. Wewe confirm tu, hebu muangalie. Wewe unafikiri huyo mtu alitoka kwa hiyo kitu? Ndio ujue dunia yetu haielewi. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba wanapotafuta njia hawajui wanatafuta njia ya aina gani. Wametafuta njia za kwao ili wakaweze kutosheka na maisha, lakini bado. Ndio maana Yesu akasema mtu haji kwa Baba. Huyo mtu aliumbwa na Mungu wa mbinguni. Twende mwalimu. Aya, mwalimu ulifunga.
Mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mwalimu anza tena. Twende.
Safi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi.
ya ardhi.
Mtu tunayezungumzia, hatua ya kwanza aliumbwa na Mungu wa mbinguni. Hatua ya pili akaumbwa na mavumbi. Mavumbi kwa lugha ya Kijaluo inaitwa dust. Inaitwa nini? Dust. Hiyo ni lugha ya Kijaluo. Akaumbwa na mavumbi. Oh, nilifikiri mtu ni kitu ya maana sana, kumbe ni mavumbi tu tunayokanyaga kila siku. Alafu nini tena mwalimu? Hebu ongeza tena hapo mbele.
Akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai.
Aha.
Mtu akawa nafsi hai.
Mtu tunayezungumzia aliumbwa na Mungu wa mbinguni, number 1. Number 2, kwa mavumbi. Number 3, akawekwa pumzi ya Mungu akawa hai. Mbia jirani yako acha maringo. Usimuogope, mwambie kwani atakupeleka wapi? Mwambie wacha maringo ya pesa 8. Yaani wewe ni matirio mbili tu, mavumbi na pumzi ya Mungu, alafu natulingia hapa. Yaani airwaves hatutapumua kwa sababu yako. Na wewe ni mavumbi tu. Yaani kitu unaweza fanya na iende na ikwishe. Alafu unasimamisha watu damu mtaa mzima ati kwa sababu wewe ni wa maana, maana ulikula saga na ukakula mukima bwobori, Na chingende, ukaongeza maso, ukaongeza mwili, unafikiri ni kitu ya maana. Ni mavumbi inaongezeka tu kwa hiyo mwili. Tulia, wacha kuletea watu stress katika hii dunia. Yesu akasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hivyo ni kumaanisha kumbe Yesu anatoa suluhisho kwa mwanadamu anayeteseka duniani ili angalau akapate mwanya wa kuweza kujitambua na kujielewa. Hebu sikiliza. Hebu sikiliza mpendwa. Dunia hii tunapohangaika na mambo hayo yote, nataka uelewe Yesu amesema mambo ni matatu tunayoyatafuta: njia, kweli na uzima. Na hayo tutayaangalia katika juma hili. Njia hii ni gani? Itatupeleka wapi? Kweli hii anayozungumzia ni gani? Itatusaidia na nini? Na uzima tunaotafuta ni uzima gani? Maana leo hakuna njia, leo hakuna kweli, leo hakuna uzima. Kila mtu anahangaika duniani. Ndio maana tunaamka kila asubuhi, tunashughulika kazi za mikono yetu hapa na pale, ndio angalau tupate tonge la ugali jioni tuweze kuamka kesho. Hiyo haitatupa uzima 100%. Hiyo inatupa tu nafasi ya kukaa kesho. Alafu tena ndio maana tunakula kila wakati. Asubuhi umekula, saa 7 umekula, jioni umekula, hapo katikati umekula, umetembea. Yaani ni kukula, kukula, kukula katika dunia. Kwa nini? Ndio tu uendelee kuishi kidogo. Na ndio maana wanasema ya kwamba ukikosa kula hatima yako ni kifo, unakufa. Sasa uzima ambao Biblia inazungumzia ni uzima gani? Tutakuja kuangalia baadaye. Na ndio sababu mwalimu, mimi nina swali moja. Maswala haya tutayapata wapi? Naye ni nani atakayetupa majibu ya maswala hayo, ndio angalau mwanadamu aweze kuwa na tumaini la kesho? Sikiliza Isaia 34, mwalimu, tunde pale. Biblia inasema namna gani? 34:16. Biblia inasema masuala haya tutajibiwa na nani? Nani atakayetusaidia? Twende kwa serikali? Twende kwa wanasayansi? Twende kwa madaktari? Walimu? Twende kwa nani atusaidie masuala haya? Sikiliza sasa mahali ambapo tutapata majibu. Maandiko yanasemaje mwalimu?
16:34 Isaya.
Twende.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Tulia mwalimu. Biblia inasema tafuteni kwenye kitabu cha Bwana mkasome. Oh. Kumbe mahali ambapo tutapata majibu ni kwenye kitabu cha Bwana. Tena tutakapokipata kitabu chenyewe tuweze kusoma. Hivyo msikilizaji wangu, naomba uniruhusu tufanye hivi. Kuanzia kesho tuanze kuangalia kitabu hicho cha Mungu ni kitabu gani. Kwa maana leo kumetokea vitabu vya kila aina katika dunia. Vitabu vya kila aina na vinasomwa katika dunia. Vimepatia wanadamu maarifa tofauti tofauti, na yale maarifa badala ya msaidia mwanadamu yanazidi kuleta utengano katika maisha ya mwanadamu. Je, kitabu hiki kinachoitwa kitabu cha Bwana ni kitabu gani? Tutakipata wapi na kimeandikwa nini ili tuweze kuelewa? Hivyo tumeambiwa ya kwamba tafuteni kwenye kitabu cha Bwana mkasome ili tuelewe na masuala haya. Hivyo msikilizaji wangu, naomba uweze kukubali kwa leo niweze kutia kikomo pale, lakini kesho nitaanza kuanzia pale ili tutembee nawe hatua moja baada ya nyingine. Tukasome, tukaulize ile njia ni gani, ile kweli ni ipi, ule uzima ni upi, ili mwishowe tuone kama mwanadamu ataweza kufurahia maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Anapokuja kufunga historia ya dunia hii, anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo. Mwalimu, tuende kitabu cha Mathayo.
Nipo.
24:32 mwalimu.
24:32.
Anasemaje?
Basi kwa mtini jifunzeni mfano.
30, 25 mwalimu.
Haya, samahani, 25:32. Mathayo. Na mataifa yote
Na mataifa yote
watakusanyika mbele zake,
watakusanyika mbele zake,
naye atawabagua kama vile mchungaji
naye atawabagua kama vile mchungaji
abaguavyo kondoo na mbuzi.
anavyobagua kondoo na mbuzi. Biblia inasema maana kuna siku inayokuja mataifa yote, wanadamu wote walio duniani wataweza kubaguliwa makundi mawili, kondoo na mbuzi. Lakini kabla waje kubaguliwa, acha tuweze kutafuta tafuta kwenye kitabu cha Mungu ili tuweze kuelewa tutakuwa upande gani wa kubaguliwa, kwa maana makundi yatakuwa ni mawili, aidha kundi la mbuzi ama kundi la kondoo. Uwe ni mzungu, uwe ni Mwafrika, uwe ni Mhindi, uwe ni Mwarabu, mwisho wa mambo yote katika dunia hii makundi yatakuwa ni mawili peke yake. Kundi la kwanza la mbuzi, kundi la pili la kondoo. Atakayebagua ni Mola wetu Mungu wa mbinguni aliyetuumba. Swali, wewe utabaguliwa uwekwe upande gani? Usikose kuwa nami kuanzia kesho, tuanze kutafuta, tuanze kuhojiana ili tuweze kuelewa, je, hatima yetu itakuwa namna gani? Bwana wetu awabariki, awatendee mema. Tukutane kesho inshallah. Hebu tuombe. Mfalme na Mungu wetu uishio mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuelekeza ya kwamba kuna mambo tunayohitaji kuyafahamu na tutayafahamu tu kupitia kitabu chako kitakatifu cha Biblia. Katika haya maisha ya kutoelewa itakuwaje hatima yetu, Baba, tunakuomba zungumza na mioyo yetu katika mkutano huu, ukatuelekeze, ukatupe ufahamu, na ili mwisho tukajitwalie kilicho cha pekee, kilicho cha faida katika maisha yetu. Bariki wakaaji wa Airwaves, kila mmoja anayetusikiliza, wafanye biashara ukawabariki, na katika majuma haya mawili Baba wakabarikiwe hata zaidi katika mauzo yao. Tupe afya na amani katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.